Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Leonard.
Elizabeth Leonard. Ehe, nini ambacho Yesu ametenda kwenye maisha yako ambacho unasema hakika huyu Mungu ni mkubwa sana kwa sababu amenitendea jambo ambalo kwenye akili za kibinadamu ilishindikana? Karibu tuambie.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonifanyia.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa,
Ulikuwa mgonjwa. Ulikuwa unaumwa, ndio.
nilitokewa na upele hivi, wakawa wanaita ni mkanda wa jeshi.
Ukawa wanaita ni mkanda wa jeshi. Ulipotokewa ulichukua hatua gani? Ulikwenda hospitalini kwenye vipimo ama tu uliamini kila ambacho watu wanasema kwamba ni mkanda wa jeshi?
Mimi nilichukua hatua, nikamwambia mume wangu, huu mkanda wa jeshi wanayeniambia, mimi mbona sijawahi kuuona?
Ndio. Ndio.
Akasema nenda tu kapimwe. Akawa amenipa hela nikaenda kupima.
Ndio.
Nikaambiwa una mkanda wa jeshi lakini hauponi.
Kwa hiyo madaktari wakakwambia una tatizo la mkanda wa jeshi lakini pia hautopona.
Yaani hii dawa kuipata ni kazi sana.
Wakwambia hautopona.
Nikaja nikamuuliza mume wangu, mbona ananiambia mkanda wa jeshi hautapona? Mume wangu akasema mkanda wa jeshi au nilikuwa una ukimwi?
Akakwambia kwamba au nilikuwa ukiwa na ukimwi.
Nikamwambia sasa mimi ukimwi niliutoa wapi?
Ngoja vizuri, ngoja vizuri kwanza. Kwani mkanda wa jeshi unaendana na ukimwi, si ndio?
Alidai unaendana na ukimwi na madaktari waliniambia ni hivyo.
Kwa hiyo akakuuliza kwamba wakati nakuoa inawezekana nilikuwa ukiwa na ukimwi.
Nikamwambia mbona mimi nimeshaga pima mara nyingi, mimi sinaga ugonjwa wa ukimwi.
Ndio.
Akasema mbona na mtoto wako ameugua yale yale. Nikamwambia mimi sijui sasa. Na kweli ukiangalia ukilala hata kitandani unaacha maji maji.
Unaacha maji maji.
Pia na mwanangu akawa na kesha naumwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo madaktari wakakwambia wewe una mkanda wa jeshi.
Wakaniambia nina mkanda wa jeshi.
Na mtoto ulipoenda kumpima wakasemaje pia?
Wakasema hivyo hivyo, nikasema nirudie tena kwenda kupima sehemu nyingine. Nikaenda kupima sehemu nyingine, wakasema ni hivyo hivyo, nikarudi nyumbani. Mume wangu akampigia mama yake. Akamwambia mbona huyu anakuwa anaumwa hivyo, nasikiaga mkanda wa jeshi eti ni ukimwi. Mama yake akasema naweza kuwa, nendeni mkapime.
Ndio.
Nikawa tumeenda kupima. Naenda kupima, mume wangu akakataa kwenda kupima. Nikasema basi wewe ndio una ukimwi, mbona umekataa kwenda kupima?
Malumbano hayo kati ya mume na mke.
Marumbano yakawa, akanambia sasa mtoto wako mbona anakesha analia? Nikasema, akanambia mwanangu, mama, kuna damu ya Yesu, labda unaweza ukaoga na mimi ukaniosha, naweza tukapona.
Kwa hiyo wakati mnaendelea na malumbano hapa kanisani tuna ibada ya meza ya Bwana, ni damu ya Yesu na mwili wake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukasema hapa sasa hili tatizo nililonalo ni kulipeleka kwa Yesu, si ndio?
Ndio, nikamwambia nilikuwa nimeshashiriki ila nilikuwa nayo damu ya Yesu ndani.
Ukashiriki meza ya Bwana. Ndio.
Nikamwambia mume wangu, mimi ngoja nitumie damu ya Yesu, kama kweli ni ukimwi basi tutaona, sitapona, lakini kama ni magonjwa tu ya kuletwa nitapona. Akasema damu ya Yesu wapi? Wewe mwenye ukimwi unaamini damu ya Yesu? Si usubiri kufa tu. Nikasema mimi sitakufa.
Ndio, ukasema sitokufa.
Sitakufa mimi.
Hebu sema nawe pale, sitokufa. Sema sitokufa. Kwa hiyo ukamwambia sitokufa.
Nikamwambia sitakufa mimi, nitaendelea tu kufanya hiyo damu ya Yesu. Kama mama yako aliweza kupona kwa damu ya Yesu, mimi nisipone?
Ndio.
Alafu mama yako ni Muislamu, mimi sio Muislamu, mbona alipona? Akasema wapi, na yeye alikuwa anaigiza tu.
Kwa hiyo mama yake naye alitumia damu ya Yesu Kristo akawa amepona.
Alitumia damu ya Yesu. Kuna kipindi alivunjika mbavu.
Alivunjika mbavu.
Nikamwambia mama, wewe ni Muislamu, naweza ukatumia damu ya Yesu? Akasema kwa kweli kwa sasa hivi nimeamua nitatumia damu ya Yesu.
Alipotumia.
Nikamwambia mume wangu peleka damu ya Yesu Runzewe. Akawa ameenda nayo. Ameenda kutumia, nikamwambia ufunge, na Uislamu si mnafungaga? Akasema nitafungaje sasa? Nani huu unaomba? Hata uombe tu Kikristo sawa, Mungu atakusikia.
Ndio.
Alicheka sana akasema ila kwa kweli ngoja nifunge.
Ndio.
Akafunga. Baada ya siku mbili akanipigia simu. Alikuwa anaendaga kwa mganga.
Ndio.
Nikamwambia usiende kwa mganga.
Natakiwa ufunge maombi, utumie damu ya Yesu, baadaye uende hospitali ukachekiwe kwanza.
Ndio. Ndio.
Akawa ametumia, akafunga na mimi nikafunga. Siku ilivyoisha siku mbili, ya tatu akanipigia simu. Akasema, mwanangu, mbona najisikia hiyo mbavu ni hiyo pimako? Nikamwambia imevunjika. Mbona sijisikii maumivu? Nikasema hebu nenda ukapima. Akaenda kupima.
Ndio.
Alivyoenda kupima akaambiwa umeshapona, mbavu tena
Haleluya, pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo akaambiwa ameshapona.
Akasema ameshapona.
Sema damu ya Yesu ina uwezo wa kuponya magonjwa yaliyoshindikana.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kupona magonjwa yaliyoshindikana.
Sasa turudi kwako. Baada ya kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake ukaenda hospitalini, ulirudi kwenda kuchekiwa tena?
Yaani baada ya kutumia damu ya Yesu. Kwanza usiku nilivyomuosha mwanangu kabla mimi sijaoga.
Ndio.
Usiku akanambia, mama njoo uone. Nikatoka nikaenda kuona kitandani hivyo. Maji yametoka mengi, lakini nikiangalia mwili umenyauka.
Mwili umenyauka.
Umenyauka.
Manake ulikuwa na mapele.
Yalikuwa maupele yametoka maji maji.
Maji maji mapele hayo.
Alafu kama imepita kwenye tumbo hivi alafu ikarudi na katikati. Nikasema
Yaani ilikuwa ni kama umezunguka ule mkanda kwenye tumbo.
Kama mkanda kwenye tumbo.
Na katikati ya nini?
Na katikati ya ubavu mpaka kwenye tumbo.
Ya ubavu mpaka kwenye tumbo. Ukaona tofauti.
Nikaona tofauti, nikamuita mume wangu, hebu njoo uone, unasema damu ya Yesu haiponyi? Njoo uone mwanangu alivyofanya.
Ndio.
Akamwangalia akasema, hebu mnawishe tena anywe kabisa.
Ndio.
Nikasema haya. Nikamnawisha. Asubuhi mwanangu anasema niende shule, mimi nimepona.
Ndio.
Nikasema kumbe ngoja na mimi nitumie.
Ongeza makofi tena na tena. Kwa hiyo ulirudi kwa wataalamu wa afya ukapimwa hospitalini.
Nikabidi kwanza na mimi nioge nitumie. Kwa vile na mimi nilikuwa naumwa.
Ukatumia kwanza na. Ndio.
Nikatumia. Mchana mume wangu ananiambiaje? Mbona hii damu ya Yesu na wewe umepona, na mimi naweza kuwa nimepona, ngoja nirudie. Nikarudia tena.
Ndio.
Niliporudia nilitapika.
Ukatapika sana.
Nikatapika sana. Baadaye ananiambiaje?
Ndio.
Huyu ndio Mungu. Kumbe na mimi nitaokoka.
Mwanaume mwenyewe akasema huyu ndio Mungu.
Huyu ndio Mungu.
Aliyekuwa anapinga.
Aliyekuwa anapinga.
Haleluya. Akasema huyu ndio Mungu sasa.
Ndio. Nikasema umeamini ni Mungu? Nimeamini ni Mungu. Basi na matendele yako unayevaaga yatupe.
Alikuwa na matendele.
Alikuwa anavaaga hayo, nikianza kuomba.
Haya matendele yanahusiana na nini? Matendele.
Anasema kwao sijui ni mizimu, sijajua.
Ni ya mizimu.
Hata mimi nilikuwa nikiingia maombi ananiambia kaombe nje. Nikasema mimi naombea hapa hapa kitandani.
Anakufukuza kwa sababu anapata shida ya hiyo mizimu.
Sasa nikianza kuomba chumbani anasema rudi sebuleni, nikamwambia nenda wewe sebuleni.
Ndio.
Sasa nashangaa sasa hivi tangia nimetumia damu ya Yesu anakuwa ananiamsha, nyanyuka tuombe. Mimi nimeshayachoma tena bado umelala.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo ndio mambo ya Yesu. Kwa hiyo naye akamuelewa Yesu huyu.
Akamuelewa nilivyopona akasema aise, paka cha leo mama yake anamwambia nenda kanisa hilo hilo ukasali, mimi tutakutana.
Kwa hiyo ulienda ukapima pia, wakakwambia uko mzima.
Nilienda kupima pia na mwanangu.
Akakwambia wewe mzima.
Akasema mbona tuoni ugonjwa huu uliokuwa unaumwa, umepona kabisa. Nikasema
Hebu mpigie tena Bwana Yesu. Haleluya. Kupitia damu ya Yesu Kristo na mwili wake akawa amepona mkanda wa jeshi, ama mkanda wa jeshi ambao unasemekana mtu anapokuwa nao anakuwa na ukimwi, akawa hana. Sasa uliporudi na majibu kutoka hospitalini, mume wako alisemaje?
nilivyorudi nikampa karatasi, mimi nimeambia hii hapa karatasi nikuonyeshe. Akasema mbona umepona? Na mimi si ukimwi huo Mungu ameniponya.
Ukamwambia ukimwi huo Mungu ameniponya. Hebu ongeza makofi tena. Haleluya. Sema hata ukimwi unapona kupitia damu ya nini? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukamwambia nimepona.
Nikamwambia mimi nimepona, ndio maana na mama yako alipona.
Akasemaje?
Akasema kwa kweli mimi hilo kanisa nitaokoka. Na maana na mimi nimeshaenda kanisani humo, naumwa kabisa, lakini nikitoka nimeshapona, ila naogopa kumuona mchungaji ninavyokuaga nafanya. Mimi
Haleluya.
Na mimi wewe uje uende tu kanisani.
Ndio.
Wewe unachosumbuliwa, uende tu mrudie Mungu wako. Hayo unayetumiaga hayo madawa yake.
Sitatumia tena, ila mimi Mungu nitamuona humo kanisani.
Eliza, Mungu amekutendea mambo makubwa sana. Unamwambiaje mtu yoyote ambaye anaumwa, ana magonjwa ambayo madaktari wamemwambia hayawezekani kupona? Hapa tuna damu ya Yesu Kristo na mwili wake, meza ya Bwana ambayo tunaitumia. Wewe unamshauri nini huyo ambaye amekata tamaa na anaona kama ni mtu tu wa kufa, anaona tena hataweza kuishi? Unamshauri nini wewe?
Mimi kwa kweli ninachoshauri, amwamini Mungu.
Amwamini Mungu.
Amwamini tu Mungu, hata kama kuna watu watakayemvunja moyo, ile kikubwa amwamini Mungu.
Amwamini Mungu.
Akimrudia Mungu wake akamuomba, Mungu atamtendea.
Amen. Hallelujah. Hayo ndio matendo makubwa Mungu. Mungu akubariki sana ambayo Mungu anayatenda. Hallelujah.